You're good.
Madingo.
The problem I think we have even in Christianity ni hiyo.
Aje?
Umesema kwamba na tusiongelee maneno sana.
Ah, okay.
Hatakangi kuargue.
Si
Watakai kuargue. Now we are not arguing. We are trying to find the
una si story ya kiargue. Kama mshai notice hii dunia, the biggest wars zenye zishawahi kuwa, enda uangalie, zinakuwaga based on religion. Hakunaga mambo ya sijui tribal affiliation, hakunaga ati sijui tunagongania ganji fulani ama land fulani, lakini unaona vita zenye zinakuwaga hadi ngumu kutatua zinakuwaga based on religion.
Najua hiyo kitu unasema. Sasa kama hebu angalieni na hawa wase kwa internet tu hawa wase wamenini AI.
Artificial intelligence.
Hawa wase wameinteract sana na AI. Kuna hizi clips zenye unapata msee ameuliza AI some deep questions, hiyo stuff inajibu kitu uko unaanza kuwa hata na goosebumps juu ya venye inajibu. So hiyo time hiyo stuff ya religion, kuna mtu ameuliza AI, "What would you do to make this world an ego, inaitwa an ego sijui nini world?"
Ecosystem, egocentric ama ecosystem.
Egocentric.
Hiyo hii dunia yenyewe most people ndio wenye wanasuffer. Minority ndio inakaa ni kama ina lead your population. Si unaelewa hizo kind of
Na si dunia sasa iko hivyo.
AI inasema, "I will start by dividing. We use tools of dividing." Religion ikawekwa kama imetajwa kama tool. So ingine yenye itakuwa ni hard conversation to everyone in the world ni kuanza kukubali religion might have been weaponized.
Na hiyo ndio sasa mahali nimekuja. Unaona sasa hapo pale tumefika mahali amesema na tusiargue hiyo kitu.
Kwa sababu thank you.
Juu hiyo kitu ilitumika kama weapon to conquer us.
Weaponized.
Na hapo unapata hadi saa hii shida tunapitia sana sana ni juu we don't want to yeah, we don't want to question.
Another talk about it. I'll give you a perfect example.
Okay, unajua cheki pia.
Yes.
The Bible says anyone who mtu anataka kukaa anaweza uliza Biblia maswali, Holy Spirit, it's blasphemy. You shouldn't ask. It's blasphemous kwanza kukaa ni kama unashuku the Holy Spirit. And then you hear kuna mtu alikula the nini of knowledge. If my knowledge imeanza kususpect what you are saying, how do you mean nisiku
Cheki, unajua kwa nini imefanywa ikuwe blasphemous, si ndio?
Thank you. Sasa hapo iko sawa.
Acha nimjibu. Unajua kwa nini imefanywa blasphemous, si ndio? Blasphemy ni kitu huko nyuma, hapo nyuma ilikuwa ni big deal sana, ni kama murder with violence, robbery with violence, vitu kaa hizo, si ndio? Ilikuwa ni kitu big deal kwa sababu unaona interpretation ya Bible, unaona the moment utasoma John 3:16, mi nisome John 3:16, ule asome John 3:16, tumesoma the same thing sisi wote, si ndio?
Kabisa.
Tumesoma wote hata kama ni King James Version, si ndio? But interpretation ya ule na ya huyu na yangu si the same.
Sasa hapo ndo unapata Holy Spirit iliingilia indirect. So mahali blunder iko ni wale ambayo walianzisha hii kitu wanaweza kuwa walijua ukweli, si ndio?
Unaona hiyo kenye unasema, kuna kitu sahi as kuna mnakubali kuna some cold fucking war inaendelea tu kabaridi hizi great nation. If you remember correctly, last year early Russia iliachilia some basic
Bible akisema Jesus is black.
Jesus, people took it lightly. A nation like that haiwezi achilia kitu kama conspiracy. It can't be false. Hiyo naye ni kitu. So what we should start thinking ni kuna history yetu yenye even if we argue na based on the Bible, the Bible isn't ours. We are arguing on a basis za mtu alileta kitu fulani.
Thank you.
Thank you.
Yani, sasa hapo ndio mahali unapata sasa, hapo sasa ndio mahali tuko na hii argument.
Unaona uko very right. Unacheki blunder yetu ni like as much as kuna interaction ya the Bible na Africa, si ndio? Watu wa Afrika hawakuwa wa kwanza kuandika.
Now, hapana sasa.
As much as waliandika, najua waliandika kwa macaves, sikatai.
Acha si caves. Hiyo ni sasa unaona kitu unasema sasa, hiyo inakupoteza.
Kuna zile zenye mnaambiagwa waliandika kwa macaves na pia kuna mascrolls ziko Ethiopia.
Acha nikupe hii idea, maybe tutaelewana that si ati inakupoteza.
The white man has indoctrinated every African person. They brought civilization. Africans were speaking before the white man produced language.
Na bado they had their gods who were worshiping. So the moment walikuja na mzungu wao,
Si mzungu amediscover language. Tuangalie. Si tukiongea mzungu alikuwa na
Sina issue na sina issue na kenye umesema, si ndio? But civilization haikuwagi based on language pekee, si ndio? Kuna vitu mingi other than languages zenye Waafrika walikuwa wanafanya, but wazungu walikam wakaanza kutake, tuseme, responsibility, like sisi ndo tuliwaonyesha hizi, si ndio?
Hata hiyo religion.
Waafrika walikuwa na weapons,
Thank you. Unaniget?
Si ndio?
Na unapata hapa ndo nilikuwa nasema, unajua the problem with sisi Africans, na hatutaki kuongelea hii kitu, ndio unapata bado tunaendelea kutumiwa, kutekiwa advantage about this religion, because whatever we know, hata wewe nikikuuliza saa hii na umesema vizuri, wewe ulipata na ukaambiwa atarudi, si ndio? Na akirudi alisema atakuja achukue, umenielewa? Lakini hajui ni nani atarudi so far.
Yes.
Yeye ni vile alipata.
Mi ni Yesu.
Yeye ni vile alipata.
Unaona Kenya iko?
Na
Mimi najua mwenye atarudi ni Yesu, si ndio?
Sawa.
Sijui kama ni mweupe, sijui kama ni mweusi, sijui kama ni Mokorino, sijui kama ni wa Jehova Wanyonyi.
That's the problem. Umenipata sasa?
Ni ye?
Yeah, you still believe in the story. Now, unapata kwa hiyo story sasa tunafai kwanza ku question who wrote it kwanza.
This story? Who brought us this story?
Yes, because yeye akiandika hii story alikuwa na interest yake. Na that's what's happening even in churches. For me, I don't blame even the pastors. Because Biblia inakuangalia design, wewe vile umesema tukisoma, tusome, tutainterpretiwa tofauti. So unapata naye wa Afrika tutaki kusoma. What we are doing, tuna expect mtu mmoja tusomee. Na yeye anakuja tukae chini Sunday, hiyo interpretation yake vile ameinterpret ndio tutaichukua. Umeniget?
Hiyo nayo siko against. I totally accept whatever you say.
Umenipata?
Given that hiyo ndo reason ya most of the people sahi waendagi church juu wako like alienda akasikiza interpretation fulani yenye yeye akisoma akufeel hiyo.
Na ndio unaona sahii kuna kuwa na competition even from pastors, ambayo yule anakuja Citizen inaletanga kila pastor tofauti. What's happening? That's a competition. Juu kama you are preaching the same God, why are you competing? Tukikuleta kwa Citizen, umeniget, uhubiri ndio uonekane, church yako ijulikane. Next week tunaenda kwa mwingine. Do you know hata hao wanakuanga wako like tunalipa charge, tunataka Citizen kama unaniget?
Na ndio unaona
So unapata hata sisi ndugu hatutaki ku question kwanza ilifikaje hapa.
Na ndo unaona sikuwa nataka tulete hii story kwa sababu unaona kenye umesema ni the same thing, si ndio? Ndo unaona anawaambia story ya religion, si ndio? The two biggest religions in the world, Christianity na Islam, si ndio? Anyamonagi ni kaa tunabishaniaga kitu ya ufala juu ni the same thing.
Lakini unapata
Ni the same thing tu, ni ile design like root ya huyu ni Moha, si ndio? Root ya huyu ni nani? Ni Yesu. But at the end of the day Muhammad na Yesu wanakupeleka kwa nani?
Kwa God.
Unaona? Ndo niko like hii topic inakuwaga too sensitive, like mi upenda kuibrush off sana. Unaona?
Now,
Mi napendaga as much as the Bible inaniambia spread the gospel, si ndio? The Bible imetuambia to spread the gospel, si ndio? But mi niko like mi nda spread kwa ule msemo yako ready to hear.
Naweza uliza swali tu direct.
Uliza.
Usifikirie sana, usi overcomplicate. Sawa. Ile tu basic, we jibu tu venye imekaa. Ndio hii Biblia, ndio hii Christianity, si ndio? Sasa tuko 1950, let's say 1940s. Mkoloni amekaa. Sina Biblia, sina Christianity, kuna mtu tunaabudu. Si ndio? Hiyo si ni kitu ilikuwa.
Eh, kweli ilikuwa hivyo.
Nini ilifanyika? Huyu akaamua kutuconvince sisi tuachane na Mungu mwenye sisi tumekuwa tukiabudu, huyu Mungu wake. Juu Mungu wake ndio wa maana sana, huyu mwenye ako na Yesu, mwenye ako na Mary mother of whoever. Unaona? Alafu unafaa ujue wakati huu jamaa alileta afanye hizi stuff, hakuenda kufunza matajiri.
Alikuja umaskini.
Hakuenda kufunza wadosi wa hiyo time Jesus, Bible. Alikuwa anachukua watu wako huku Vulnerable, ndio alikuwa anafunzwa hizi stuff.
Vulnerable.
So how itakuwaje mse he was doing that for my benefit?
Okay, unaona?
Hizo ni question.
So, na ndio hiyo kitu nimeuliza hapa. Yes, huyu alileta alikuwa anaifanya na benefit na interest gani?
Interest gani?
Na I think hapo ndo tuko na swali hadi unapata hadi tutaki kuelewa hii mambo ya death.
Na ndo sana nataka niwaambie.
Umeget? Ile design hii death, because we don't want to talk about it, tuanze kufanya research, umeniget? Tujue like ehe, hii kitu kwanza ni iko aje. So tunaiachanga hapo because ni very complicated.
Na hiyo sasa ndio inaitwa hiyo stuff ndio inaitwa sasa serious mental slavery.
Si ati ni complicated, ni unaona tu.
Juu wamekaa hii kwanza Biblia, mimi kwanza imefika, I used to believe in the Bible. Saa hii naweza ongea vibaya sana hadi watu wadhani nimebeba laana juu ya Biblia. So I tend to kujaribu kunini language.
Ndio unaona hata mimi mwenyewe nimekwambia tusiende juu niko like na respect the fact that views zako na za huyu na zangu hazitakuwa the same.
Lakini ni ile
Interpretation yako na ya huyu na yangu haitakuwa the same. Si ndio?
So ndio hiyo sasa.
Na unaona kuna mahali kidogo, kuna mahali amjapotea, mumeignore.
Wapi?
Mumeignore. Na cheki nyote mlisoma CRE. Si ndio? Kwa CRE kuna part mlikuwa mnaambiwa kuna Nyasaye, alafu kuna story za based on Nyasaye, si ndio? Hadi the creation around Nyasaye and his people, si ndio?
Mulungu.
Kuna Mulungu, the creation between Mulungu.
Sasa sija
Hatuja ignore hiyo, bado tulicover.
Na cheki hizi zote kiasi tu ni react kwa nini yenyu, si ndio?
hiyo stuff.
Hizi zote ziko based on wase wenye wanabonga language tofauti, si ndio? Stories zingine ni different, but most of them ukifuatilia hizi story kuna vile zinakujaga zinakaa ni the same. Juu mbona kwa karibu story zote kuna kamlima,
Unaona kitu nasema?
Walikuwa na yani mahali walikuwa yeah.
kuna kamlima fulani kali happen, ati sijui tulienda kwa mlima fulani magoti ikapasuka, si ndio?
Unaona ile
Cheki, tulienda kwa mlima fulani madem tisa
sema
Wakatokea na wakukuwa na wazee.
wakateremuka, walitoka wapi?
pia, unaona ile kitu nilikuwa nasema ya weaponizing. Umse ndio weaponize stuff, si ati iko ina exist. Tulikuwa tunaabudu Mungu, tulikuwa na Yesu fulani. Inasemekana the Ethiopian Bible was the first actually. Hawa se watu wanafaa tuanze kufikiria from hii point. Tukiongea conversation zingine saa hii, kama ufikirii pre-colonialism hazita utakuwa unaendelea kuargue illusion yenye ishakuwa created.
Hazita.
You are arguing an illusion.
Na ndo back to my point yenye niliwashow like as much as sio sisi tuliunda Bible, but tulikuwa na kuna zile vitu zenye tuliandika, si ndio?
Wali create Bible Si sema hizo vitu zote sisi tuliandika.
Kwa hizi tuliandika ni sawa, cheki, tuliandika, si ndio? Tukaziandika kwa caves, tukaziandika kwa scrolls, tukaandika kila mahali penye tuliandika. Blunder ili happen ni hatukuwa na msee kwa the generation next mwenye angekam atuinterpretie.
That's another thing ambayo
Unacheki?
Hiyo
bado tuko
Cheki,
stuff
hapo. Bado tuko hapo.
unacheki?
Sasa hapo uko sawa.
Jamaa, cheki, Freddy, jamaa katoka Greek. Bible si iliandikwa na wase wa Greece, si ndio? Greek whatever, si ndio? Jamaa katoka Greek akaona hii story ya wase naweza soma na niandike. No, which siko sure jamaa aliandika story yetu. Yeye aliandika story anajua ya wapi.
So kumaanisha
But sasa sina option. Nisipo believe story ya huo msee, ni story gani na believe?
Unaniget? So kumaanisha shida yetu ni kwamba we did not document.
Unaona kitu nasema, unafaa kuje point inaitwa hiyo ndio sahii watu wanaita unaona
Tulidocument, shida si document, tulidocument, hatukuwa na msee wa kuinterpret ile documentation.
Documentation yetu.
Kenye ule msee aliandika ile enzi, mimi singekam nisome
Sasa ule jamaa alikuja so saa hii hata Biblia tunasomanga decision ya So what we are doing right now, tunatumia the Greek, the culture of Greek.
interpretation ya Greek people. Sikatai.
Unaniget?
Ndio kwa najaribu kusema, unaona ukisema Nyasaye and stuff, nikisema story na Christianity, unaona venye Wakamba wanaabudu, unasikianga kithio cha Mukamba, that is the Christianity.
So tunasoma history ya Greek.
Christianity they used to have.